Mimi nimefurahi sana, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Marakwet East. Leo nilisema nitakuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Pale tumefungua shule ile ya Liter, mnajua Liter Girls ilikuwa imebebwa na maji ikasumbuliwa na insecurity, lakini leo tumekuja tukaifungua na tumekubaliana lazima iwe na wanafunzi 1,000 wasome. Pia mimi nimefika hapa kwa sababu ya college hii ya Technical Training College, kwa sababu hii college ni ya muhimu. Number one, tunasaidia vijana wetu waweze kusoma taaluma mbalimbali. Nambari ya pili, tunawapatia nafasi pia ya kujifundisha mambo ya digital learning. Na katika hiyo digital learning iko digital jobs ndani yake, iko digital commerce ndani yake, na nimefurahi sana kuongea na wanafunzi hapa wale wanafanya, zamani waliniambia zamani ilikuwa inaitwa tailoring, lakini siku hizi inaitwa fashion and design. Mnaona vile mambo imebadilika? Sasa wanaendesha hiyo fashion and design hapa na wanafanya kazi mzuri, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika ile kazi yote tunapanga, tayari tumekubaliana na nchi ya Marekani katika ile program ya fabrics, program ya design, program ya textile ambayo inatupatia soko katika taifa letu ya kuuza bidhaa zetu katika soko ya Marekani. Nataka niambie hawa vijana wanaofanya fashion and design, we have an opportunity for you because we are creating markets that will give us the markets for the products that will come from the hands of designers and from fashion makers. Kwa hivyo wanapofanya hapa hiyo fashion and design, wajue watapata kazi Kenya na watapata kazi pia ya kuexport products kutoka Kenya kwenda nchi zingine. Vile vile nimeona vijana wanafanya bidii hapa na wanafanya mambo ya ICT. Mmoja hapo ameniambia mimi naharibu biashara yake kwa sababu stima inapotea, na stima ikipotea mapato yake yanaenda chini. Nimemwomba msamaha kidogo, nimwambia hii stima nitarekebisha. Na mliniambia juzi shida ya stima hapa ni hizi miti ambazo zimewekewa stima inakuliwa na mchwa. So nimeinstruct watu wa Kenya Power wabadilishe, waweke concrete poles ndio stima ipatikane hapa kila wakati. Vile vile tumekubaliana, kulikuwa na section ya ile stima inatoka pale Turkwel ambaye ni kaunti jirani. Hiyo stima ni stima ambayo inasaidia Kenya mzima, lakini tulikuwa na section ambayo ilikuwa inakuja mpaka pale Ortum ikawa na matatizo, lakini sasa tumeikamilisha. Sasa tutahakikisha ya kwamba stima ya hapa inakuwa reliable. Ndio huyo muungwana anafanya hapo kwa kompyuta asikuje kuniuliza maswali tena, si ndio? Pia wamesema mambo ya internet, wamesema hapa internet iko chini. Kwa hivyo ile kazi anafanya ya kampuni ya Marekani na kule kwingine inachelewa. Nataka niwaambie vile vile Kenya Power, ICT Authority, Ministry of ICT, Ministry of Education, tumekubaliana ya kwamba wakati tunaleta stima sasa tutakuwa tunaunganisha na internet. Na hiyo mpango tumeweka, tumeanza tayari, so that as we deliver electricity alongside we are delivering ICT infrastructure, especially fiber optic. Kwa hivyo wewe muungwana ulioniuliza maswali internet iko chini, utanipatia nafasi tu kidogo, pengine miezi 3 hivi ikizidi sana, internet itafika hapa, na sasa haitakuwa na hiyo fluctuation yenye saa hizi iko hapo, kwa sababu we have agreed as an administration That we are going to roll out 100,000 kilometers of fiber optic around Kenya. Tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wote wanaohitaji internet waweze kufanya biashara, waweze kufanya commerce, waweze kufanya kazi katika ile digital jobs, wanaendelea na kazi yao without interruption. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa, na ile pia wamesema wanataka tuwe na backup generator wakati matatizo iko hapo, wanasema kazi yao inachelewa, na nimeongea na mjumbe wenu na tutakubaliana vile na viongozi hawa, governor, senator na women rep, what we are going to do to make sure that we have alternative sources of power to make sure hawa vijana wanapata kazi ya kusonga mbele na kufanya kazi zao. Otherwise, mimi nimeshukuru sana. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo yenu ya barabara. Unajua kuna barabara ile tumetengeneza. Leo nimekuja hapa tena kwa sababu sasa tunatengeneza barabara ingine. Naenda kulaunch huko juu na hiyo barabara itakuja mpaka hapa kwenu. Tuhakikisha kwamba hii sehemu yote tunaunganisha na mambo ya barabara. Mimi nimekuja hapa tena, jambo la tatu, kuwatangazia mambo ya stima. Kuna wale wamepata stima kama hawa, lakini kuna wengine bado. Tuko na milioni 500, tuko na mpango ya mwaka huu na mwaka ujao, na nimeambia wizara waongeze milioni 600 ndio tufikishie watu karibu 12,000 stima makwao. Na ndio nimekuja hapa mjue hiyo kazi tunasongesha mbele. Nimekuja pia kuwatangazia vile tumeweka usalama katika Kerio Valley hii, mahali kulikuwa na maafa, mahali kulikuwa na matatizo, wizi ya ng'ombe. Ile askari nilileta hapa wa jeshi, wa polisi, hawatoki hapa. Kwanza nataka niwajengee barracks hapa, waishi hapa, ndio wale wezi wa ng'ombe wajue hakuna chao tena sehemu hii, wahame waende dunia ingine, bora sio Kenya, si ndio? Ama namna gani? Ehe. So nimekuja pia kwa hiyo mambo, tulikuwa hapa Sunday kwa maombi ya shukurani kwa Mungu kwa sababu ya amani ambayo imerejea katika sehemu hii. Vile vile nimesema hapa katika Kerio tutakuwa na shule 10 ambayo serikali itahakikisha kwamba watoto wa Marakwet, watoto wa Baringo, watoto wa Elgeyo Marakwet, wa kutoka West Pokot wote wanasoma shule moja. Ndio tuondoe ile matatizo ya zamani ya watu kugawana, hawa ni wapande hii, hawa ni wapande ile, hawa ni wengine. Sisi wote ni ndugu moja, si ndio? Mimi naona kina mama wamekubali kabisa. Kweli eh? Sisi wote ni ndugu moja na tunataka watoto wetu hapa. Nimeona watoto kutoka Baringo kwa hii TVET. Hapa kuna watoto wa kutoka kule West Pokot, kuna watoto wa kutoka sehemu zingine za Kenya. Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka na tunataka tushirikiane hivyo. Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya title deeds. Eh? Tunataka kila mtu jameni awe na title deed ya kwake. Hapa leo tumeleta title deeds 15,000. Waziri wangu wa mambo ya ardhi ako hapa, PS wake ako hapa. Sasa kila mtu ataenda nyumbani leo na title deed, lakini kila mtu hajapata. Mimi nitarudi tena kwa sababu tumegazette adjudication area ya sehemu hii. Wale waliobaki pia tutawapimia, ndio tuondoe ugomvi na chuki. Kila mtu awe na title deed yake, muweze kufanya biashara yenu, tuweze kusongesha hii Elgeyo Marakwet mbele wakati Kenya inasonga mbele. Mimi nawashukuru tena, nyinyi ni wakulima sugu sana wa mambo ya maembe, si ndio? Na nimesema kwa sababu mmefanya bidii, saa zingine mnahangaishwa na brokers, mnasumbuliwa na watu ambao wanakuja wananunua na bei ya chini. Na pia tunataka hii maembe yenu tuongeze dhamana, tufanye ile inaitwa value addition. Kwa hivyo tumepatia KVDA milioni 100 waanze ile program ya value addition yenye iko hapa, tupanue, ndio tuhakikishe Ya kwamba mazao yenu ya maembe ikitoka hapa inaenda moja kwa moja dukani mkiwa mumelipwa bei ya sawasawa, na tuondoe brokers hapa katikati. Ama mnatakaje? Si namna hiyo? So tumekubaliana na waheshimiwa kwanza, KVDA wamenihakikishia by next